Naitwa Mary Ruta, meneja wateja maalum Tigo Pesa. Tupo kwenye tukio lingine tena la kutoa zawadi za tiketi na vifaa vya Hisense kwa washindi wetu katika draw ya sita. Mpaka sasa hivi tumeshapata washindi 42 waliojishindia tiketi za kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia FIFA World Cup 2022, na tumejipatia washindi 12 walioshinda vifaa vya nyumbani vya Hisense. Wiki ijayo ni draw ya mwisho tutafanya ya kutafuta washindi 8 wa mwisho ambao watajishindia tiketi ya kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia. Tunawasihi wateja wetu wa Tigo Pesa, fanya miamala sana kwa wiki hii ili uweze kuingia kwenye draw ya mwisho ya kutafuta washindi wa tiketi za kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia. Bado kuna nafasi, endelea kufanya miamala ya Tigo Pesa, lipa bili, tuma pesa, tumia lipa kwa simu, weka pesa kwa wakala au toa pesa kwa wakala, chukua mikopo ya Bustisha au Nivushe ili uweze kuingia kwenye draw. Wiki ijayo ni draw ya mwisho ya kutafuta washindi 8 watakaojishindia tiketi za kwenda kuangalia mechi za kombe la dunia. Nafasi bado ipo, tiketi bado zipo 8 za kushindaniwa. Fanya miamala ya Tigo Pesa, lipa bili, tuma pesa, tumia lipa kwa simu au weka pesa kwa wakala au toa kwa wakala, pokea pesa kutoka mitandao mingine au nchi za nje au hata kutoka benki. Chukua mikopo ya Bustisha au Nivushe ili uingie kwenye nafasi ya kupata tiketi za mwisho 8 ambazo zitashindaniwa wiki ijayo siku ya Jumatano.
Naitwa Joseph Mavula, ni afisa masoko wa kampuni ya Hisense. Siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wetu wa WAKISHUA TWENZETU QATAR na Hisense, ambao tunao washindi waliojishindia tiketi za kwenda Qatar kutazama kombe la dunia, na pia tuna washindi waliojishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense vikiwemo TV inchi 50 ambayo ni Smart 4K TV, Friji, Microwave pamoja na sound bar. Hii ni draw ya sita kwa washindi wetu, lakini pia tunaendelea kuhamasisha Watanzania kufanya miamala zaidi ili kujishindia tiketi za kwenda Qatar ama vifurushi vya nyumbani vya Hisense. Lakini pia tunatoa ofa ya punguzo la 20% kwenye maduka yetu yote ya Hisense Tanzania nzima yaliyoidhinishwa, ambapo utapata ofa hiyo kwa kufanya malipo ya bidhaa za Hisense kupitia Tigo Pesa lipa kwa simu. Mpaka sasa tuna jumla ya washindi 12 na tunatarajia kupata zaidi washindi 18 watakaojishindia vifaa vya nyumbani vya Hisense.
Naitwa Diana Mrishid Abbas. Nimetokea Mbezi Beach Tankibovu. Ninafanya kazi za ndani. Nilikuwa nafanya miamala ya Tigo Pesa, nanunua umeme mara kwa mara. Najisikia furaha sana na ninashukuru sana, nimepigiwa simu toka juzi. Nikawa siamini, kwa hiyo leo nimekuja kuhakiki kama ni kweli.
Majina naitwa Agre Enoch Muongi, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Uwepo wangu hapa leo ni kuja kupokea vifaa vya umeme vya Hisense ambavyo juzi nilipigiwa simu pasipo mimi kujua, nikiambiwa kwamba inatakiwa nije makao makuu ya Tigo kuja kupokea vifaa vya Hisense. Sababu kubwa ya kupigiwa na Tigo ni kwa sababu ya kufanya miamala mbalimbali ya Tigo, ambayo mara ya mwisho nakumbuka nilifanya muamala kumtumia mama mdogo wangu aliyopo Iringa. Na furaha kubwa sana kwa ushindi ambao nilioupata. Ushindi huu wa leo na utazamia kwa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mimi kama mimi pale ghetto, baada ya kushinda vifaa vya umeme, kwanza nitakuwa najisikia mwenye furaha kila wakati nikiwa naenda ghetto. Kama nitaalika marafiki, tutakuwa naangalia TV, microwave kama nikipika chakula nikihitaji kupasha, pia hata friji nikihitaji kuweka vinywaji naweza nikaweka pale. Kwa najiona mwenye furaha sana na pia hata geto langu itakuwa ni kivutio sana kwa washikaji zangu kuja mara kwa mara. Pia sio tu hata nikiwa geto, hata nikimaliza vile vile degree yangu ya sheria pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia hivi vitu vitakwenda kunisaidia kwenda kuanza maisha mengine baada ya kuhitimu degree ya sheria. Hata nikipanga kwa itakuwa poa sana.
Kwa jina naitwa Bwana Kitaja Thomas, na umri wa miaka 37, mwalimu. Nilikuwa natumia Tigo Pesa muda mrefu, laini yangu ni laini ya Tigo. Kwa baadaye baada ya kusikia matangazo kwamba kuna Promotion ya kwenda Qatar na Tigo pamoja na Hisense niliendelea kutumia kama kawaida. Siku moja nilikuwa kazini nikapigiwa simu kuambiwa kwamba nimeshinda safari ya kwenda Qatar na kupewa maelezo mengine. Sio jambo rahisi, hata mimi sikuamini kwamba katika Watanzania wote naweza nikashinda, lakini imetokea, nimepigiwa simu, nimeshinda. Kwa hiyo na imani mtu yeyote anaweza akashinda. Ni kuendelea kutumia Tigo Pesa, unaweza ukashinda kama ambavyo mimi nimeshinda. Na mwanzo nilikuwa siamini mpaka nilivyoambiwa nije eneo hili, nimekuja kweli, nimekuta jina langu na kwamba kweli nimeshinda. Kwa hivyo vitu vipo, vinawezekana.
Kwa jina naitwa Halidi Bufungile, ni mfanyakazi wa kampuni ya Buf Consult, kampuni ambayo inajihusisha mambo ya survey. Kwa upande wangu nimefurahi sana kupata nafasi hii ya kuwa mshindi, ya kuwa mmoja wa washindi walioshinda katika draw ya Wakishua kwenda Qatar na Hisense. Nimefurahi sana, nilipigiwa simu na watu wa Tigo kunitaarifu kwamba nimekuwa mmoja wa washindi katika draw hiyo. Nilikuwa na ndoto za siku nyingi sana ya kwenda kuangalia kombe la dunia. Kuna kombe la dunia lilifanyika South Africa. Kipindi hicho nilitamani sana kwenda, lakini kutokana na sababu za zilizo nje ya uwezo sikuweza kwenda. This time around naona Tigo wanatimiza ndoto yangu iliyokuwa naiota kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu na watumiaji wote wa Tigo kufanya miamala ya kutosha kuhusiana na kutuma pesa, kulipa bili za luku, kulipa bili za maji na kufanya miamala mbalimbali inayohusiana na Tigo Pesa ili na wao waweze kujishindia tiketi ya kwenda Qatar.
Ya, naitwa Ahmed Salim Kijuu na miaka 35, ni mkandarasi. Nimepigiwa simu juzi kuwa nimeshinda tiketi ya kwenda kuangalia kombe la dunia Qatar. By surprise I was very happy. Nilikuwa safarini huko kwenye kazi zetu, lakini nikaona namba ya Tigo nikajua tu ni mambo ya kawaida, lakini walivyoniambia umeshinda then nikafurahi sana. Baada ya kufanya miamala mbalimbali katika kazi zetu hizi, Tigo sana imerahisisha na kuwa salama sana katika miamala ya kupokea na kutuma pesa, malipo mbalimbali ya maji, umeme, kulipia huduma za TV hizi nini, ving'amuzi. Tigo imerahisisha sana na imeweka njia salama sana na ni ambayo naitumia mara kwa mara sana. Nahisi ndo kitu ambacho kimepelekea mimi kuwa mmoja kati ya washindi wa leo. Nimefurahi sana na nafurahi pia kushuhudia wachezaji ninaowapenda kina Neymar, Ronaldo, nani kuwaona live katika kombe la dunia Qatar.